Yuko pale ndani. Angalia mtu ananiburuta nje, angalia maji hata kama nimekosea. Yeye mwenyewe ana wanawake wengi tu, ataka kita nishike simu yake. Unaniue.
Epi. Epi. Kama unarudi kwa mshikaji rudi, kama unaenda kwa mamdogo nenda, ila magetoni kwangu mimi sikutaki.
Unarudije kwa mshikaji na ushajua hali.
Bwana mpenzi mtazamaji, hapa ndo kwa bwana Dani na nimeshafika. Kwa hapa nataka nimgongee mshikaji, tumuite tujaribu kuzungumza naye. Halo. Odi. Kwa Dani. Ah, wewe anakuaje mkali? Kama kaa.
Nyama.
Unyama.
Eh.
Bwana sorry bwana Dani, si nimemkuta.
Bro yupo ndani ametulia.
Ah, basi nisitulie hapo.
Oya bro. Bro. Kuna mgeni hapa anakuita.
Kwa Dani suka. Nakuaje?
Nani tena? Ah.
Oh.
Zomba vipi?
Nakuaje?
Vipi tena? Mbona umeshuka?
Kama kaa. Ah, kama kazi, unajua mimi nikishaonekana sehemu na kamera muhimu. Wewe unaogopa.
Niambie hivi.
Mbona kama unaogopa mwanangu?
Hamna, yaani una bahati nilikuwa natoka sasa hivi. Nafuatilia vibali, si unajua muda si mrefu sasa nitasafiri.
Ah.
Niambie.
Mazingira unielekeza kwenda si Malawi.
Eh, naelekea Malawi mara moja.
Da kweli brother, na mguu kutoka.
Una mpya gani leo? Hapo cheki una mpya gani?
Unanifurahisha, unaweza na mpya gani maana?
Eh, mara mimi kuona najua labda kuna mpya. Mpya gani ambao unayo leo?
Unamuelewa brother eh?
Sikiliza nyinyi mnajuana nyinyi.
Wangu pe maiki kwanza eh, wangu pe maiki. Kwa si brother yangu lazima nikutokee.
Zomba, Zomba, yaani leo nataka unishuke. Eh.
Unanifurahisha kama wangu ukishaniona mimi unajua kuna jambo.
Ah, mimi nakujua una jambo. Ah, sikia kwambie Zomba usicheke cheke. Hebu niambie kuna nini kilichokuleta?
Au kuna kitu anacho huyo.
Au sio?
Kitu gani?
Sikia sasa mwanangu, hapa na
Au nishaharibu? Eh? Ah, siharibu nini?
unanifurahisha brother mimi. Mimi nimekuja kufanya kazi yangu, acha nifanye niondoke.
Ah, poa, nakusikiliza.
Nishaharibu, sasa umeharibu nini brother?
Sema mara si utegemea ujio wako.
Sasa lazima liko hivi. Huyu nani tena huyu jamaa?
Ah, unajua kipindi cha mvua mvua hichi.
Au ndo anapendezesha mjengo?
Bwana.
Watu mtoe bwana huyu kiumbe wa Mungu, tumpe safari.
Kipindi cha mvua hichi.
Tumweke kwa huku.
Alafu dogo, hivi vyombo vipi?
Mambo yaniosha hapo sasa hivi.
Umeona eh? Sasa brother, so lazima liko hivi.
Eh.
Mimi bwana kama unavyojua, ukishaniona sehemu ujue kuna kipengele. Umeona? Tulikuwa na kipengele chetu cha juzi cha shemeji. Umeona, kwanza nikupe pole kwa lile swala ambalo lilitokea, maana halijaisha vizuri. Ya, kosa mako mwenyewe nimekuja tena hapo, ujue kuna jambo ambalo lifanya nini? Limenileta.
Nafikiri sio ya yule mshenzi.
Ah, sikia sasa nisikilize, ndio maana nimekuja, ndio maana naomba unisikilize brother.
Eh, si ndio hivyo? Eh.
Mimi naomba kama litaweza kuisha basi lishe kwa amani, na kama litashindikanika kuisha hivyo hivyo tumalize kwa amani.
Zomba, sikia nikwambie tusipotezane muda.
Yaani so.
Kumbuka mara mwisho uliniambiaje kuhusu yule mwanamke?
Ah, mimi nishaelewa ndio.
Sasa.
Ndio maana nimekuja kufanyaje, nazungumza kwamba kipengele cha leo. Yaani wewe ndio mwenye maamuzi wa hiki kipengele. Kwa hiyo maana kama kitaisha tukimaliza, lakini kwa amani. Lakini pia kama kitashindikanika kuisha, lakini yani usihitaji ugomvi utokee kama siku yetu tuliishi kwa amani na nini, umeona? Hivyo.
Unajua, nikwambie tu ukweli. Nimetoka kule Sinza nimekuja huku nipate utulivu wa moyo, nipate utulivu wa akili. Sawa? Umefuata nini hapa?
Ah, ndio maana nakwambiaje?
Ah no, umefuata nini? Sikia nikwambie, nimekuja kutulia huku. Nimekuja kutulia, sitaki.
Nisikilize sasa brother, yani ndio maana nikwambia yani mimi sister alinitafuta. Mimi nisingekuja hapa. Nasoma mshikaji ali.
Roho nyau umeona itosha sasa. Mama mji hadi huku nikwamia sasa hivi, si ndio?
Wasikia? Mimi nilikuwa niko zangu Morogoro juzi, alinipigia simu brother, bwana njoo bwana kuna jambo, umeona? Kwa hiyo nikasema basi poa, kama wameniomba msaada mimi nije nao kwako, umeona? Na bidada nimejaribu kumuoja na sema nasikia mimi nimejirudi na nini, umeona, anahitaji msamaha wako arudi tena katika imani yako. Kwa hiyo lazima lolote
Zompa, Zompa, Zompa nakuheshimu vibaya mno, vibaya mno.
najua.
Yaani napoenda kumwangalia mwanamke, roho inanichafuka. Eh? Mwanamke si ulinitukana kwa nini hutaki? Si ndio wewe? Si ndio wewe?
Nimekuja
Umekuja wapi?
mume wangu, naomba nisamehe.
Pumbavu wewe. Hivi unauelewa kweli, unajielewa wewe? Wewe unajielewa kweli wewe? Usiulinikana mimi wewe. Na Zompa, hebu sikia kwambie. Tunaongea nini kuhusu mwanamke? Zompa si ndio ulinishauri?
Ah, ndio maana nasemaje brother, mimi punguza kama unasema punguza jazba.
Nipunguze kumbuka alivyonifanyia vitu gani nimepitia. Eh? Ndio wangu wewe ni shahidi, mimi nahangaika huko, nahangaika huko.
Shemeji,
Nalala barabarani huko. Eh?
Huyu hapa ni mtu mzima, huyu hapa anaonekana kwa kwenda kwa tayari ashajifunza na maana karudi kwamba msamaha, msikilize.
Shemeji, mwambie
Ah.
Sasa ndio mimi nikasema mimi si kama ninge
Kia nitakupiga hilo jina koma wewe, koma hilo jina ustahili kuniita mimi.
naomba nisamehe. Mume wangu nisikilize, nisikilize kwanza.
Hilo jina ustahili kuniita, wewe ustahili. Na nakusikiliza, mimi kweli nikusikiliza wewe. Afu yes, niwache na maisha yenu lakini jamani, si niwache maisha yenu.
Nisikilize, nataka tu nikwambie. Lakini
Jamani, mmenifuata hadi huku jamani, hadi huku. Eh? Hadi huku mmenifuata.
Brother, ngoja nikwambie kitu kimoja. Siku zote wanasemaga kwamba mtenda kosa harudii kosa. Si ndio? Unapokosea ukilijua kosa lako basi unatakiwa usamehewe. Mimi najua kiukweli nilikukosea kwa sababu katika maisha yangu 100% basi umenisaidia kwa 50%. Hata usafiri ambao mimi natembelea kuna mkono wako pale.
Ungejua hayo usingeatenda. Ungekuwa unatambua hayo usingeatenda. Mimi niwacha mwe huru. Endelee na maisha yenu. Eh? Naomba utoke.
mume wangu nisikilize.
Naomba na uiwe nek.
Mume wangu nisikilize.
Ninanishika.
Basi,
Hivi mwanamke unanishika mimi?
mume wangu nisamehe, nisamehe, mimi nimekuja kwako lakini
Si ulisema mimi unitaki? Sikia.
sikia Dani sikia.
Zompa, Zompa, tunagombana.
si nimekuja kwako unisamehe, lakini mume wangu nisikilize basi,
Sikia blaza bwana, sikia.
Nini?
Sikia.
nisikilize.
Nini? Nini?
Yaani sikia, usimburute.
Nisikilize. Mbona unataka unakuwa hivyo?
Ni nini?
Sikia saa Dani.
Toke, toka.
Dani sikiza, hem Dani nisikilize kwanza. Kwa Dani.
Toka, toka, toka.
Sikia bwana blaza, sikia, hem sikia.
Na iwe mwanzo na mwisho. Hapa paona kama kitu cha sitaki nikuone hapa.
Hem mtoto, hem sikia. Ndio nakuomba bwana, tusome faida majirani.
Sitaki nikuone mshenzi wewe.
Tusome faida majirani bro bwana. Nani subiri nakuja, subiri dadangu.
Zompa.
Subiri, hem subiri. Blaza no bwana, acha bwana.
Mshenzi wewe.
Tusome faida majirani, subiri. Subiri.
Wache majani wajue, wache majani, wache majani wajue, wache majani wajue.
No.
Mwanamke mshenzi huyo. Wewe kumbuka mimi nilikuwa nateseka. Kumbuka mimi nilikuwa nasema jirani. Nini majirani? Pumbavu wewe, mimi sio mmeo, na unikome.
Tusome faida watu bwana. Subiri, sikia. Wewe usije sasa, subiri.
Mimi mmeo. Mimi mmeo.
Ah.
Yaani mwanamke mchafu sana huyo mwanamke.
Sikia blaza, tusome faida watu.
Na wewe
Tusome faida watu bro. Shusha jazba blaza, mtu limalize hili swala. Sasa ndio haina haja ya kupiga kelele, tunatoa tu maamuzi bro.
Sasa bro, kupiga piga kelele kwa majirani wadhani
majirani?
Angalia watu na nani.
Yaani nyinyi mnaongea kuhusu majirani?
mtu wenyewe unaujua huo.
Mbona nyinyi mko upande wangu? Nini majirani? Eh? Zopo ongea kuhusu majirani. Yaani mimi naishi maisha magumu, napitia tabu, naongea majirani.
Sikia blaza, huyu mwanao ushansoma na mpaka dakika hii ameshatambua kosa alilolifanya. Ushansoma. Hem, uje mpaka mshikaji ameamua kuna nini kujirudi kunitafuta mimi, anahitaji suluhu ya wewe na yeye. Haijalishi yule mwanamke wewe utamsamehe ama hautomsamehe. Ila huyu anahitaji suluhu ya wewe na yeye, yani kwamba mazingira yaishe, msije mkaishi kwa uadui, mkakutana sehemu yoyote, umeona, mkaekeana visasi. Ndio swala lilomfanya blaza afanye nini, akutafute.
Brother, unajua nikiwa kama mwanaume najua kama nimetenda kosa kubwa sana kwa kweli. Na ndio maana nikaamua kumtafuta brother aweze kunifikisha hapa niweze kuja kuongea na wewe. Ukweli najua nilikukosea sana sana zaidi ya sana. Na tangia siku uliondoka nyumbani mimi sikuwa na amani ya kukaa kwa sababu pia nafsi yangu ilikuwa inanisuta kwa nini nilifanya kitu. Lakini ni shetani tu ambaye alinipitia, ila nimejua kosa langu na nimejifunza kwamba nilichokifanya sio sawa.
Sasa nikwambie, sasa unielewe kwa makini. Hapa hakuna nafasi ya kusamehe. Sina tena nafasi. Sina tena muda huo. Sina muda huo. Naomba tufanye uende. Wewe si kidume?
Hapana brother.
Wewe tena? Hivi. Hivi ni wanawake mna nini?
Nimekwambia usije. Kama mnapenda kuleta kelele hapo majirani wajae, si unakuja kulimaliza jambo sasa hivi.
Eh? Hivi una nini wewe? Eh, wewe una nini wewe mwanamke?
Lakini mume wangu mimi si nimekuja niombe msamaha. Yaani nimekuja kuomba msamaha lakini bado tena unipi msamaha.
Sitaki.
Lakini mbona unakuwa hivyo? Unataka nifanye nigale gale au ni ndio?
Nimekwambiaje sitaki.
Hata kama hutaki nimekuja niombe msamaha. Nimekuja tu kwa ajili ya huruma ya rafiki yako. Hata kwanza sipati hata kukusamehe kwanza.
Ah, sasa sikia, wewe unazingua.
Ha?
Sikia, unazingua. Wewe unazingua.
Hi?
Sasa uje.
Nazingua nini bana, mtu hataki kunisamehe.
Umeona?
Sasa anataka nigalegale chini au anataka nifanyaje sasa?
Wewe sasa utakuja kufanya nini?
Wewe si umekuja kusikia hapo hapa wewe.
Hapa ndio kufanya nini?
Bana, achana na mimi.
Basi uondoke. Ondoka basi.
Wewe niachane na wewe au sikwambia acha shughuli zangu, nimetoka huko nimekuja hapa nimeachana na wewe.
Mimi nimekumbuka nimekuja hapa nimemsumbua mkaka watu lakini still bado hutaki kunisamehe.
Nasikia
Lakini ni nini hivyo?
Sasa wewe kwa nini hutaki kuwa mstaarabu?
kwa
Mimi si nimekomboka kule kwa sasa unakuwa unakuja hapo ndio unaipata suluhu. Ah, leta suluhu unaitaka wewe. Sasa tufanyeje? Yaani tumekuja mpaka hapa leo uwe mstaarabu tulimalize jambo unakuja unaanza kubwata.
Anisamehe. Sasa ananibatukia mpaka kule ananitoa, huyu jamaa mpaka amenitoa damu hapo.
Unabwata nini?
Huoni kama navuja damu? Huoni kama navuja damu mpaka ananitoa damu afu bado tena anastiri.
kama bado hajakutoa damu hapa.
Damu gani sikikucha tu kimekuta hapo bwana.
Ah bana, kikuta nini ndo anipalua nini?
Au bro unapotea silaha yako.
Anikiingia huko nani si ndo ataniua kabisa.
Sikiza mwanamke anakwambia sikutaki mama, nenda fanya maisha yako. Nyau.
Nyau, ondokeni.
Epi.
Zimwende.
Epi, hebu naomba unisikie.
Bro,
Oya nani? Oya mkali. Sikia, wasikia wewe nani? Oya.
Subiri kwanza. Hebu angalia hapo chini hapo.
Wasikia, acheni utoto bwana.
Ah, so utoto nini?
Ah, blaza bana, sikia bwana. Hapa blaza, sikilize, nakwambiaje?
Wewe sasa mimi akenda anatuka ulikuwepo, sasa ulikuwepo.
Tulimaiwa sikia maana haja kuisla gani bwana wewe nani ngachia.
Wewe akenda tukana mimi si ulikuwepo.
Oya, achana nayo mambo bwana.
Eh?
Achana nayo mambo mwanangu. Silaha gani?
Wewe akenda tukana ulikuwepo. Sasa hivi unaweza kuongea ongea nini?
Achana nayo bwana blaza. Sasa mnakuleta mambo gani bwana, mtaka kutuchanganya bwana.
Naomba unajua nimekama na kuheshima nataka niondoke.
Blaza, mimi najua. Sasa kwa heshima yangu tunazungumza tu kistaarabu basi, hatukutia bakola tuseme tu wewe umsamehe si mwanamke wako.
Nafuatilia vibali.
Wewe una hiari ya kumsamehe kuto kumsamehe. Dadangu naitaka suluhu, lakini ilikuwa mpole basi. Sasa jambo linaishaje kwa staili hiyo?
Jamani, ndo mpaka anipalue mimi jamani. Hebu angalia ile cheki ananipalua, ananigaragaza mpaka kule chini. Mimi mangu nakupenda, ndo maana nimekuja kuomba msamaha, lakini bado unipi msamaha. Unataka nifanyaje? Eh? Unataka nifanyaje? Nigalegale chini. Hapa bado tena umenitoa kule, unanitoa damu, bado utanipa msamaha kweli? Mimi si nimegundua makosa yangu au?
Hivi unajielewa kweli? Unajielewa?
Si nimegundua makosa yangu.
Unajielewa kweli? Unajielewa?
Najielewa, ndo maana nipo hapa.
Wewe ujielewe mwanamke, ungekuwa unajielewa. Hata hapo usije kanyaga.
Sasa unataka nifanye nini? Unataka nifanye nini?
Usije kanyaga hapo.
Nigalegale au?
Wewe ungekuwa unajua usije kanyaga.
Unataka nifanyaje?
Sikia.
Nimekuja nikuombe msamaha. Sasa nini shida lakini?
Sikia.
Unajaza watu jamani.
Sikia nikwambie.
Jaribu kushusha sauti yako, cheki watu wanakutushangaa.
Sasa sikia nikwambie. Hapa hakuna amani. Amani ushaipoteza mwanamke. Wewe mwanamke ni nyoka. Uliniambiaje? Mimi nakaa sana Kongo miezi 4. Sasa unarudi kufanya nini? Na mimi nasema nataka nikasafiri. Na utaweza hata kuvumilia? Utaweza kuvumilia? Jibu ni hapana. Nyau. Nendeni basi.
Lakini si nimekuja nikuombe msamaha. Kwani wewe ukosei? Ukosei? Unafikiri mimi mbona mambo yako sijayaweka hadharani?
Kitu ambacho mimi na wewe tumegombana, mimi nakaa sana.
Lakini mbona mambo yako sijaweka hadharani? Mbona mambo yako sijaweka hadharani?
Mimi nakaa sana huko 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 miezi 4.
Unakaa huko nje wewe unafikiri mimi sijui wanawake zako nje, lakini mbona mimi sijakuweka hadharani?
Sinakaa miezi 4. Umeona? Umeona kwa shenzi wewe, wanawake gani?
Eh? Mbona sijakuweka hadharani?
Wanawake gani? Wanawake gani?
Wanawake gani wajui?
Wanawake gani?
Kwani unanikataza nishike simu yako? Au unaona mimi kufanya hivi ndio unakosea sana au unakosea sana? Wewe huna wanawake huko nje? Huna.
Wewe mwanamke, yani mwanamke huna hata uso haya, huna hata uso haya.
Huna wanawake.
Huna hata uso haya mwanamke.
Sikia, tupateni tutafuteni mwafaka wa hili jambo.
Mwafaka nini sasa? Mwafaka wa nini? Mwafaka wa nini hapa? Hapa hakuna mwafaka, hakuna amani. Sikia. Mke wangu nilikupenda sana. Nilikuhudumia sana.
Shida sio kunihudumia.
Eh?
Mimi si
Lakini ulitamka neno ambalo hadi leo sasa hivi linaniuma.
nimetambua makosa yangu, nimekuja niombe msamaha. Wewe unaniomba hata msamaha ukinikosea.
Sasa okay. Okay, sikia, sikia.
Unaniomba msamaha, unaniomba msamaha.
Nisikize basi. Sikia.
Lakini mbona unataka nionekane mbaya?
Wewe uliniambia mimi nakaa miezi 4 na kuacha peke yako. Sasa inakuwaje sasa hivi tena? Eh? Inakuwaje?
Kwa hiyo kuja kuomba msamaha kwamba mimi sijatambua makosa yangu au?
Mama, hakuna nafasi hiyo, hakuna nafasi hiyo. Hakuna.
Kwanza nisikilize.
Wewe.
Subiri, subiri.
Dada, kwa sasa kuwa mstaarabu.
Hi.
Sasa jambo linaishaje?
Subiri, niacheni basi, niacheni, niacheni.
Tuache. Basi ungekuja mwenyewe sasa kama ndio hivyo.
Niacheni basi, hamna shida.
Tukuache nini?
Hataki kunisamehe, sio?
Eh, ndio.
Hataki kunisamehe.
Ndio.
Fresh, hamna shida.
Kuwa mstaarabu.
Hamna shida, hamna shida. Kama hataki kunisamehe achana naye. Mimi nimetoka huko, si niache bana, niacheni. Ananiparua, anataka ananitoa ni damu afu bado still bado hataki kunisamehe. Nini shida sasa? Mimi nakuja mpaka hapa nanyeshewa na mvua, nimetambua makosa yangu. Wewe una wanawake ngapi huko nje? Mimi najua kama kwa hivi, lakini mbona una nini lakini maisha basi sawa, ungenitoa kistaarabu, ungenitoa kistaarabu.
Sikiza nikwambie, nimeamua ufanye maisha yako, fanya maisha yako. Tuko na nyao. Okay, fine. Okay, okay, okay.
Kwanza sikiliza, nisikilize, niache.
Okay, basi fanya nenda, nenda, nenda. Nenda basi fanya uende, fanya uende nini?
Subiri, subiri. Hapa yenyewe subiri kwanza, nimekuja kwa heshima rafiki yako tu na huyu sasa.
Eh?
Niache.
What?
Nimekuja tu kwa yaani nimekuja tu kwa msaada wa huyu hapa rafiki yako ili tu mmalize mambo yenu, mmalize tofauti. Lakini still bado unaonekana mtu wa ajabu.
Hapa nimekwambia hakuna amani, si uende, si uende.
Hamna shida. Ni mwenye sasa niache. Subiri. Wewe subiri.
Ah, nini, nini, nini?
Wewe tena wewe niache. Subiri, nisikilize.
Kwa dada, sikia, blaza no bwana.
Niue kama unataka kuniua, niue, niacheni, niue.
Kuwa mstaarabu basi.
Niue kama unataka kuniua.
Episha ibilisi bana bro.
Sikia.
Wewe una wanawake
Blaza msikie.
Sana naye.
wengine huko nje au? Huna.
Oh, sikia blaza, msikia.
Sio kwa mwelewa wote.
Sikia no na blaza no.
Sikia, toka, toka.
Sikia.
Toki.
Nenda huko.
Sitoki, niacheni bana, niache.
Dadangu wewe mko mstaarabu.
Hivi kwani unanishika?
Sikia blaza no.
Kwani nyao unanishika? Wewe yaani umenikuta nyao.
Dadangu sikia, kaa nyinyi sikia
Hapa nyao unanishika mimi? Yaani unanishika?
Oya.
Yaani uko kwangu yaani unanishika nini sasa?
Oya no, sikia blaza bana, sio hivyo bwana.
Yaani nyao umenikuta unanishika?
Sikia no bwana.
Eh? Hivi mwanaume gani anaweza kuvumilia upumbavu ulionifanyia?
Sikia. Sikia blaza, nyau sikia, nyau kaa kwanza.
Eh? Mwanaume gani anaweza kuvumilia upumbavu ulionifanyia? Nyao mimi nakuhudumia, wewe unakutembea na mkeo?
Muondoke nyau.
Nyao uko kwangu unanishika.
Blaza,
Bro, basi tembea.
Mwambie chukua begi la mwanangu, mwambie chukua begi ondoke nalo.
so hivyo. So hivyo.
Wewe unanishika?
So
Basi.
Wewe unanishika mimi?
hivyo bwana. Blaza nyau sikia, nyau sikia,
Wewe
Nyau
nyau msubirie huko.
unanishika?
tembea basi.
Msubirie huko nakuja mwanangu.
Eh? Wewe unanishika mimi wewe?
Msubirie huko nakuja. So hivyo bwana blaza.
Ah no, ananishika.
Basi, basi, basi.
No. Haina haja ya kugombana blaza.
Ashaondoka.
No, anasemaje hapo?
Babu sana wewe. Wewe kodi unaishia na kupambania, eh?
Ile bodaboda nimekusaidia, afu uko unatembea na bado unaishika.
Basi.
Zompa, nisikilize.
Bana blaza, sorry sikia. Nisamehe mimi blaza, mimi kwa sababu nimekuja hapa, nimekuja kukuharibia mood yako ya safari.
Ananishika.
Ila blaza, mimi nimekuja hapa kuitafuta suluhu kwa sababu wale wameniomba nini.
Hakuna suluhu, hakuna suluhu hapa, sitaki. Haya ndio maamuzi yangu, nimeamua sitaki mwanamke, simtaki.
Sasa sikia blaza, mimi nitakutafuta wakati mwingine mwanangu.
Kwenye jambo lipi?
Ah, labda
Kwenye jambo lipi sawa? Kwenye jambo lipi?
Sikia kwenye majambo basi baridi, wewe nisamehe mimi leo mwanangu.
Ili
Nisamehe mimi blaza. Nasoma mimi nimeleta yani kutimiza kwa sababu mimi sikujua moyo wako ukoje. Unasoma? Kwa nimemsindikiza mpaka hapa ili tujue namna gani kama tutaweza kuipata suluhu. Lakini kwa sababu jambo limeshindikana, basi baridi, au unasemaje mwanangu?
sawa.
Basi poa blaza, wewe nisamehe mimi kukufuata.
Sema naye sema naye kazingua naye.
Amezikuzingua, amezingua, kuzingua amezingua kweli yule demu. Natakiwa hapa akija mstaarabu sana kuja anang'aka tena, rafiki yangu mambo anakuwa mengi. Kwa blaza wewe nisamehe mimi, ushansoma? Nasikia? Wewe nisamehe mimi, tufanye nini? Siku nyingine tutajua tunafanyaje mwana. Lakini mimi naona jambo hapa linakuwa gumu. Au unasemaje?
Mimi kweli siwezi kuondoka hapa kama sijamaliza tofauti na brother, kwa sababu mimi nimemkosea na ndio maana nimejua nimemkosea, nikakutafuta wewe uweze kunikutanisha na brother niweze kumwomba msamaha. Kama hapo awali ambavyo nilikwambia katika maisha yangu kuna msaada mkubwa sana wake. Kwa hiyo brother, mimi nimelijua kosa langu, naomba tu unisamehe.
sitaki.
Kuna wakati nisikilize.
Sitaki. Nimekwambia sitaki.
Ah, unataka uishi naye au unataka kufanyaje? Unataka wewe mume wako?
Haya matusi.
Sasa acha sio kauli.
Mdogo wangu.
Wewe mkuja hapa kuja kutafuta suluhu, kuja kutafuta ugomvi.
Nini sasa bana, niache bana mimi.
Ndio sikia za kwanza nyau, wewe mnyau unisikize bwana, wewe mnyau acha utoto basi. Acha utoto nyau.
Nyau.
Oh, dunia. Oh, ukatili, wivu, chuki, hasira, lawama vimetawala.